Aha.
Ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Now. Aha. Hiyo ilikuwa ni 21, twende.
Ni 21.
Na
Nyinyi mnaabudu msichokijua,
nyinyi mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ehe. Kwa kuwa ndiyo, lakini saa inakuja, naye saa ipo,
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabudiwa halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
katika Sasa habari iko hapo. Yesu haya maneno amezungumza, ninyi hamkuyaelewa wala hamkuyasoma. Kabla aondoke akasema hivi 2:6 Wafalme.
Wafalme wa Pili,
Ndio andiko isoma, alafu nikuonyeshe mahali ambapo tunaelekea. Twende haraka haraka.
Wafalme wa Pili 2:6.
2:6.
Ni Wafalme ama ni Nyakati?
2:6.
Mambo ya Nyakati nadhani.
2:6.
2:6 sio Nyakati wa pili ama wa kwanza?
Wa kwanza.
Wa kwanza 2:6 inasema, na wana wa Ezeri
Now. Now.
Wafalme, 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 Wafalme,
na wana wa Yakobo. Ni wa pili.
Wa pili.
2:6. Hii inasema hivi 2:6 Nyakati. Inasema, lakini ni nani awezaye kumjengea nyumba ikiwa mbinguni hazimtoshi, wala mbingu za mbingu
Naam.
Wafalme, Wafalme, Wafalme.
za mbingu?
Umesoma kitabu gani?
2:6 Nyakati wa pili.
Wafalme jamii.
Wafalme wa pili wa kwanza.
Ilikuwa ni Wafalme wa pili.
Wa pili nishafika pia, iko hapo tu karibu. 2:6 inasema Wafalme. Wafalme wa pili 2:6 nimefika, inasema Eliya akamwambia, najua tafadhali. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana
Aha.
Wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, ama uachane
amenituma niende.
Hebu nigeuzie piga kitabu cha hiyo Wafalme 23:29.
nayo wewe.
23:29 Wafalme wa pili.
Hata 27.
27 unamalizia kabisa eh?
Naam.
Inasema 23:27.
Twende.
Kitabu ni cha Wafalme wa pili. Inasema Bwana akasema, nitawahamisha Yuda pia mbali nami kama nilivyohamisha Israeli, nami nitautupa mji huu
Aha. Nitawahamisha Yuda. Twende. Nami nitautupa mji huu niliyeuchagua.
niliyouchagua, naam Yerusalemu.
Naam. Kwa hivyo amesema ukiona mtu akiabudu lakini angalie Jerusalem, huyo mtu amepotea. Mungu asema anautupa mji huu. Mji gani? Jerusalem. Kwa nini Mungu autupe? Yesu anamaliza akisema namna gani? Hapo hapo haraka haraka nipigie 21:43 Mathayo.
Kwa nini Mungu atupe Yerusalemu?
Kwa nini? Twende.
Kwani watu wa Yerusalemu wana nini?
Teremka.
Nishafika.
Naam.
21:43 kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru.
Muda mfupi sana.
Kwa sababu hiyo mnawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Hey. Aha. Ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nyinyi wana wa Israeli,
nao watapewa taifa lingine
litapatiwa taifa lingine
lenye kuzaa matunda yake.
Sasa Yesu asema ufalme wa Mungu utaondolewa kwa wana wa Israeli na kupatiwa ufalme mwingine wenye kuzaa matunda yake. Sasa Yesu anatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, maelekezo ilikuwa ishatolewa 12:5 Kumbukumbu ya Torati.
12:5 kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Pasta hajatupatia ibada ya kanisani, mada ni ibada. Hajatueleza ibada hata moja. Amekuja kupinga ibada ya msikitini, lakini hajatupatia option. Baada ya kupinga tufuate gani? Hakuna. Twende.
Inasema lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Naam. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Elekezeni nyuso zenu huko.
Tunaambiwa katika ibada muelekeze nyuso zenu huko. Hapo hapo 23.
Anasema huko ni kama network. Sijui Musa pia alikuwa na network.
Hapo hapo. Sasa Mungu wa Biblia pia anatafuta network, anasema elekeza uso wako huko. Kwa nini? Twende.
Alikuwa hajaona hii.
Wewe ulikuwa unasoma Biblia. Twende.
Akasema ila ujitahadhari.
Now, ila 21.
21
Hapo hapo 12:21.
21 inasema, na mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apaweke jina lake, pakiwa
Naam. Ehe. Asante. Ikiwa ni mbali kama kutoka Kenya mpaka Maka.
mbali nawe mno, ndipo utakapochinja katika kundi lako la ng'ombe
Hey. Ehe. Hey. Si Ya Idi Waislamu baada ya kufunga tunachinja. Leo kuna Waislamu kutoka Kenya wameenda huko. Biblia inasema nao waende huko, lakini kama huwezi kwenda ukiwa Kenya hutachinja. Je, Wakristo mnachinja?
Kundi la ng'ombe na kondoo alilokupa Bwana.
Na hiyo Biblia yenu hiyo, twende na kondoo. Hii ndio maamrisho. Sasa katika ibada ya msikitini waifanye ibada ya msikitini gani? Because pastor ameficha yake, mimi Muislamu sitaficha yangu. 48:29 Qur'an.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rajim.
Pastor ameficha ibada kanisani ya kuimba, hajatoa ile, hajatoa. Kazi yake Mungu kusema hapo Waislamu wanavaa kanzu na amekubali ni vazi takatifu. Na akatuambia Haruni alivaa na Musa kavaa. Kwa hivyo pastor ametangaza Uislamu. Musa alikuwa Muislamu, Haruni alikuwa Muislamu, ndio akavaa kanzu. Thank you pastor.
Si angetuambia nani alivaa suti?
Soma andiko. Angetuambia amevaa suti na tatu kuelewe. Soma andiko wewe.
Yesu alikuwa anapiga kaunda.
Yaani Mwenyezi Mungu wa ajabu anajalia mapasta wenyewe waweke crusade hapo utangaze Uislamu kwa mlango wa nyuma. Twende.
Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Muhammad asante. Ehe. Asante. Teremka.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Hao Waislamu utaona wakiinama ibada msikitini namna hiyo kurukuu. Ehe.
na kusujudu pamoja,
Kisha Waislamu wanapeleka uso yao wanasujudu mpaka chini pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Ehe. Wakristo wote wanajua hii ni ibada msikitini inafanyika. Maliza.
Inasema alama zao si katika nyuso zao kwa taathira athari ya kusujudu.
Alama zao. Ehe. Maliza.
Huu